Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia jioni hii ya leo.
Atafuatiwa na Mheshimiwa Abdalla Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa na mimi niungane na wengine wote ambao wametoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu, rais wetu, ambaye kwa kweli amefanya mambo mengi sana makubwa na mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna usemi unasema kwamba mzigo mzito umpe Mnyamwezi, lakini kwa kazi nzuri mama anayoifanya inaonyesha kwamba sasa tubadilike, tuseme kwamba mzigo mzito mpe mwanamke. Na wanawake tumekuwa tukibeba mizigo mizito sana, na nyinyi kina baba mnajua kwamba mizigo mizito huwa haitushindi, na tuna imani kabisa mama hatashindwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nitoe pongezi.
Nilisikia kuna taarifa upande huu. Mheshimiwa Rita Kabati, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe lazima uunge mkono kwamba wanawake huwa hatushindwi, mizigo mizito yote huwa tunaiweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu na naibu wake na watendaji wote wa wizara kwa kutuletea mpango ili tuweze kujadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nitakuwa sijatenda haki kama nisipompongeza mwenyekiti wetu wa kamati ya bajeti Dr. Sillo na wajumbe wote wa kamati ya bajeti. Kwa kweli wametufafanulia vizuri sana huu mpango, na ndio maana tumeweza hata kuuchangia vizuri. Nawapongeza sana kwa kazi nzuri, wala kufanya kosa kuwachagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwa kweli niungane na wote, nianze mchango wangu kwa kuchangia sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya kilimo kama ambavyo imesemwa kwamba inachangia zaidi Wanatanzania zaidi ya 65% ni wakulima. Lakini vile vile sekta ya kilimo inatoa ajira karibu 66.3%. Vile vile inachangia katika viwanda 60%. Mheshimiwa Mwenyekiti, pato la taifa pia 26%. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wajumbe wote kwamba bado kabisa Wizara ya Kilimo haijaweza kupewa kipaumbele cha kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe bajeti ya Wizara ya Kilimo iko kidogo sana. Mimi ni mjumbe wa kamati ya kilimo. Siku zote tumekuwa tukilalamikia bajeti ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mawaziri wazuri sana tu katika Wizara ya Kilimo, ni wazuri sana kwa sababu tunafanya nao kazi. Lakini tunao katika kamati yetu ya kilimo tunao wabobezi wazuri sana, tuna wajumbe wazuri ambao siku zote wamekuwa wakitoa michango yao, tumekuwa tukitoa michango yetu pale, tumekuwa tukitoa hoja zetu. Lakini je, tumetoa kutoa ushauri mzuri kuhakikisha kwamba kilimo chetu kiwe na tija. Lakini je, hii michango, huu ushauri unachukuliwa wakati gani na kufanyiwa kazi? Kwa sababu tumeona unatekelezeka, kwa sababu tumeona mpango umekuja, lakini mambo mazuri ambayo tumeshauri serikali yetu bado hatujaona kama yamechukuliwa katika huu mpango. Sasa nilikuwa naomba kuweko basi na mkakati tuone yale tuliyoyashauri yamefanyiwa kazi kiasi gani, yametekelezeka kiasi gani, na kwa nini hayatekelezeki, na nini tufanye ili tuwe na mipango mizuri kuhakikisha kwamba kilimo kinaweza kuisaidia nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima nchini kwa kweli wamekuwa wakilima tu kilimo cha mazoea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wetu wanalia, wakulima wetu wamekuwa wanafanya kazi kubwa, lakini hamna wanachokipata. Watu wanajuta hata kuwa wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kilimo chetu sasa kiwe na tija, tunahitaji tuwe na mpango mzuri kuhakikisha kwamba tunakuwa na maafisa ugani. Tunaona wananchi wakulima wengi wanalima bila kuwa na elimu ya kutosha. Leo hii ukienda mkoa wetu wa Iringa unaona hata kusafisha mashamba wanachoma. Leo Iringa wanalia, misitu imeungua. Ukienda Kilolo, ukienda Mufindi, sasa hivi tumeunguza mashamba mengi kwa sababu wakulima hawana elimu ya kutosha ya kuhakikisha kwamba wanasafisha hata mashamba tu kwa elimu. Lakini vile vile wanalima kilimo ambacho hakina tija kwa sababu wanajifundishana wao wenyewe. Kuna shortage kubwa sana sana ya maafisa ugani. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, ruzuku ya tuwepo na ruzuku katika kuwepo na ruzuku katika pembejeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifanya ziara sasa hivi Tatizo kubwa ni mbolea, bei kubwa. Wananchi sasa hivi wameanza kuandaa mashamba, bado mbolea iko bei juu sana, hawajui wafanye nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba ili ruzuku ya pembejeo ni muhimu sana tupate mbolea bei iwe chini, lakini pia hata mbegu bora ziwe bei chini kabisa, ili wakulima wetu waweze kulima kilimo chenye uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine kuwepo na uzalishaji wa mbegu bora, lakini vile vile masoko ni tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wanalima mashamba, wanalima mazao mengi, lakini hawana uhakika wa soko la kesho litakuwaje. Wanakuwa wanalima kwa hasara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba vile vile ujenzi wa vihenge pamoja na maghala ni muhimu sana. Sasa hivi wakulima wengi hawana sehemu za kuhifadhia mazao yao. Changamoto ni hiyo sasa, wanakuwa wanashambuliwa na wadudu. Na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, alikuwa ametoa zile bilioni 100 kwa ajili ya ununuzi wa mahindi, kwa ajili ya soko la mahindi. Lakini unaona kutokana na kutokuwa na maghala sehemu ambayo wakulima wapo, wameshindwa kwenda kuuza yale mahindi, kwa sababu ukiangalia gharama ya kupeleka yale mahindi sehemu ya kununulia yale mazao ni mbali, ni ghali kiasi kwamba bado hawajafaidika. Waliofaidika ni madalali ambao wao wanachukua yale mahindi wanayapeleka kwenda kuyauza kule kunakotakiwa kununuliwa yale mahindi. Kwa hiyo mimi niombe maghala yakiwezekana yapo kila kata ili kusaidia wakulima kuwepo rahisi wa kuhifadhi mazao yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia vile vile benki wakulima hawakopesheki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima benki zetu haziwakopeshi kwa sababu tunayo benki ya kilimo. Tulitegemea sasa hii benki ingekuwa msaada kwa wakulima, ingepewa ruzuku ya kutosha ili wakulima wakope kwa riba nafuu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, benki hii bado hatujajua sasa imekuja kumsaidia mkulima au imekuja kufanya biashara, kwa sababu bado riba iko juu sana. Kwa hiyo mimi naomba uwepo mpango mkakati kuhakikisha wakulima wetu wanakopesheka ili waweze kulima kilimo chenye tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine nizungumzie kuhusu jitihada ya serikali kulipa madeni ya wazabuni. Lakini vile vile hata wazabuni wa pembejeo wengi bado wanadai. Mimi nilitegemea hawa wazabuni wangelipwa kwa wakati ili waweze wakalete sasa hizo pembejeo kwa wakati, ziweze kufikia wakulima kwa wakati. Lakini leo hii bado wanadai madeni makubwa, wanashindwa kwenda kununua hizo pembejeo ili kuwasogezea wakulima ili waweze kulima kwa wakati. Misimu inakuja, bado ukienda kuwaona wale wa pembejeo wanasema bado tunadai, bado tunadai. Mimi naomba uwepo mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba wazabuni hao wanalipwa. Wengi wao wamechukua mikopo benki, wengi wao wanatishiwa kuuziwa mpaka mali zao. Sasa naomba kwa kweli wakulima wazabuni wa pembejeo wapatiwe pesa zao kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe mfano kuhusiana na mkulima wa nyanya, kwa sababu hata mimi ni mkulima wa nyanya.
Ya kengele ya pili,
Asante
Mheshimiwa Rita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.